Wa wazalishaji, serikali, TRA na bodi ya sukari kilichokaa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa pamoja tulikubaliana kuwa bei ya sukari haitapanda kwa sababu gharama zilikuwa ziko chini. Hata hivyo, kumejitokeza na mambo yafuatayo: kuchelewa kuingia nchini kwa sukari kutokana na tatizo la COVID-19, baadhi ya wanunuzi kuficha sukari, nalo limekuwa ni tatizo sugu sana, hasa wale ambao sio waaminifu. Lakini kutokana na hali hiyo, wizara kupitia bodi ya sukari, baada ya kufanya uchambuzi wa kina na kwa kutumia sheria ya tasnia ya sukari sehemu ya 4 kifungu E kifungu cha 11A ilichukua hatua ya kutangaza bei elekezi ya jumla na rejareja ya sukari katika mikoa yote ya Tanzania bara na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Mheshimiwa Spika, labda nitoe kidogo tu kwa muhtasari, lakini baadaye nitaweza kufafanua. Mheshimiwa Spika, sasa hivi ni kweli kabisa katika maeneo mbalimbali kunaonekana kumekuwa na upungufu wa sukari, na hii inatokana kwamba meli nyingi ambazo zilikuwa zibebe huo mzigo na kuuleta zimekuwa zikifaulisha mzigo huo kwenye meli zingine. Kwa hiyo mzigo hauji kadri inavyotakiwa, umekuwa ukija kwa kiwango kidogo kidogo. Lakini nataka nitoe tu takwimu kwa kifupi sana kwamba kuanzia tarehe 10 juzi mpaka leo tani ambazo zimeshawasili na ziko bandarini na nyingine zimeshatolewa tayari mpaka sasa hivi ni tani 4,000, na tani ambazo ziko njiani ni tani elfu karibu 21 ambazo zote zitaingia mwezi huu. Na baadaye, Mheshimiwa Spika, kwenye majumuisho nitaweza kutoa ratiba lini tunategemea kwamba sukari hiyo itaweza kuingia. Lakini kuna pia tani 500 ambazo zinaingilia kutoka kule Kasumuro ambazo zimetoka South Africa zinakuja kwa maroli zimeshafika. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na upungufu wa sukari hapa nchini kwa sababu sukari iliyopo inatosheleza.